Si sawa na mkaa bure. Tembea pia ujifunze. Ndo msimu wenyewe tena huwa Nane Nane, na sisi tunakukaribisha kule katika maonyesho ya Nane Nane Nzuguni. Kuna vitu amazing sana. Ukitembelea pale katika banda la TCRA Dodoma utaweza kujifunza mambo muhimu sana kwako wewe mtumiaji wa mawasiliano. Na sijui kama kuna mtu ambaye sasa hivi jamani kwenye mawasiliano hayuko vizuri. Sijui kama kuna mtu ambaye kwa namna yoyote ile hawasiliani. Sasa kwa sababu tunawasiliana wote, ukifika pale Nane Nane Nzuguni, na kusii pia uweze kutembelea katika banda la TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, waweze kukupa mwongozo mzuri, waweze kukupa elimu nzuri ya namna bora ya kuweza kufanya mawasiliano ambayo yanaleta amani, hayaleti vurugu. Lakini vitu gani ambavyo pia wewe unatakiwa kuepukana navyo hasa katika suala zima la mawasiliano kwa ujumla wake. Na ukitembelea pale, kama kuna vitu ambavyo pengine kwako wewe vinaleta gagaziko kwako wewe kidogo vinakuacha njia panda, ukifika katika banda la TCRA pale utaweza kuwauliza na wao wataweza pia kukupatia majibu mazuri, majibu ambayo pia yatakujenga. Sawa, hao ni TCRA. Lakini pia utakapotembelea katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni pale, na kusii tu ndugu yangu pia hakikisha sana unawatembelea wadau ambao wanaitwa TFRA. Naomba kurudia, ni TFRA. Jamani, hawa ni wadau muhimu sana. Ni wadau kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Hawa wadau ukiwatembelea pale kwenye banda lao utaweza kufahamu mambo mengi sana, ikiwemo huduma ambazo zinapatikana kupitia mamlaka hiyo. Kuna usajili wa wafanyabiashara ya mbolea na utoaji wa leseni ambao pia utaweza kufanyika pale mubashara. Utaona vile ambavyo wao huwa wanafanya, lakini unaweza kujipatia elimu juu ya mpango wa ruzuku kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Unaweza kupata elimu ya usajili wa mbolea, unaweza kupata elimu ya ukaguzi wa mbolea, elimu kuhusu leseni, vibali vya kuzuia mbolea, elimu ya uhifadhi sahihi wa mbolea. Na TFRA pia wana documentary ambazo pia unaweza kuzipata pale ukaziona, lakini pia aina mbalimbali za mbolea na vitendea kazi vya aina tofauti tofauti vinavyotumika katika ukaguzi wa mbolea. Haya yote ndugu yangu, ukifika katika banda la TFRA pale Nane Nane Nzuguni utaweza kujifunza hayo na mengineyo mengi. Na mimi nakwambia karibu Nane Nane ndugu yangu. Tembea tu uone, tembea ujifunze. Inawezekana huna kitu chochote cha kwenda kununua pale, lakini kuna vitu ambavyo utajifunza kwa kufika pale kwenye viwanja hivyo, na mambo yakawa ni amazing sana kwa upande wako. Na kujifunza kila siku, watu tunajifunza kila siku, ni kama tuko darasani. Kwa hiyo usichoke pia, usichoke kujifunza, tunakuambia hivyo. Sawa? Ni kapu kubwa kwa hewa, na muda huu hapa ni muda mzuri kwa ajili ya kuingia kwenye ubuyu mtandaoni.
Ubuyu wa mtandaoni ndani ya Kapu Kubwa. Karibu kwenye Kapu Kubwa kuanzia sasa mpaka baadaye.
Sawa, ni kapu kubwa kwa hewa na ni muda mzuri pia wa kuweza kuingia kwenye ubuyu mtandaoni kupitia Kapu Kubwa. Na kama kawaida kupitia ubuyu mtandaoni, ndugu yangu, hii ni wiki ya unyonyeshaji. Imeanza toka tarehe 1 Agasti na kilele chake huwa ni tarehe 8. Kwa hiyo hii ni wiki ya unyonyeshaji, na kitaifa itafanyika pale katika mkoa wa Singida, halmashauri ya Ikungi. Sasa 97% ya watoto nchini Tanzania wanaozaliwa inasemekana kwamba hunyonyeshwa maziwa ya mama. Ikiwa 92% ya watoto hunyonyeshwa kwa kipindi cha mwaka mmoja na kuendelea. Hii pia Ni jambo ambalo pia limetokea. Sasa tunaelezwa kwamba haya bwana, tunaelezwa kwamba Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Mwanaidi Hamis, wakati akimwakilisha Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwenye uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji maziwa ya mama kwa watoto kitaifa ambayo yanafanyika kwenye halmashauri ya Ikungi mkoani Singida. Najua kuna wengine wadau wa Singida mnatupata. Mwanaidi amesema kuwa 43% tu ya watoto ndio ambao hunyonyeshwa hadi kipindi cha miaka 2 na kuendelea, huku takwimu zikionyesha kuwa 57% tu ya watoto ndio hunyonyeshwa maziwa ya mama pekee bila kuchanganyiwa chakula kingine wala maji ndani ya kipindi cha miezi 6. Tunasemea 57% tu ndio watoto ambao wananyonyeshwa kwa miezi 6 bila kuchanganyiwa chakula chochote ikiwemo maji. Na hizi ni takwimu ambazo zimetolewa na naibu waziri kupitia maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Na amesema hapa nchini unyonyeshaji kwa watoto wachanga ndani ya saa moja umefikia 90% hivi sasa ikilinganishwa na 54% iliyokuwa mwaka 2018, wakati utoaji wa vitamin A kwa watoto wa miezi 6 hadi 59 nao pia umeongezeka kutoka 64% kwa mwaka 2018 hadi kufikia 97% kwa hivi sasa. Hata hivyo, naibu waziri amewahimiza wahudumu katika vituo vya kutolea huduma za afya kutoa huduma kwa wakati husika na kuwaasa wazazi kuendelea kuhudhuria kliniki kama inavyoagizwa, lakini pia wazazi kuwanyonyesha watoto wachanga maziwa ya mama pekee kwa kipindi cha miezi 6 bila kumlisha chakula kingine wala maji, pamoja na kuwanyonyesha watoto wao kwa kipindi cha miaka 2 na zaidi. Jamani, hili ni muhimu, tunazungumza sana hili. Sawa, kumnyonyesha mtoto kwa miaka 2, sio kwamba kwa sababu ulimnyonyesha miezi 6 ukamaliza ukaona kwamba bwana hata sasa hivi naweza kumwachisha. Hapana. Kumnyonyesha kikamilifu ni pamoja na kuhakikisha kwamba anaweza kunyonya maziwa ya mama hata kama anaanza kuchanganywa chakula baada ya ile miezi 6, basi unaweza kuendelea kumnyonyesha mpaka atakapofikisha miaka 2. Lakini vile vile amesema ili kuimarisha na kuendeleza juhudi za kulinda afya ya watoto kupitia unyonyeshaji maziwa ya mama, serikali itaendelea kufuatilia utekelezaji wa sheria, kanuni na miongozo iliyopo juu ya unyonyeshaji wa watoto maziwa ya mama, kuendelea kutenga fedha za kutekeleza afua za kuboresha ulishaji wa watoto ikiwemo elimu ya afya, lishe na huduma za msingi kwa wanawake wajawazito na wanaonyonyesha, pamoja pia na kutoa miongozo na taarifa sahihi kuhusu unyonyeshaji na namna ya kujikinga na magonjwa hasa ya mlipuko. Na kwa upande wa mkuu wa wilaya ya Ikungi Jerry Muro amewataka wakurugenzi na watoa huduma ya afya wa halmashauri yake pia kuendelea kutoa elimu juu ya unyonyeshaji na kuwasihi wananchi kuepukana na mimba za utotoni. Anasema changamoto zinazopelekea wazazi kutonyonyesha watoto wao ni pamoja na mimba za utotoni kwa kuwa hawajui umuhimu wa kunyonyesha, wengine kuwa bize na kazi na hivyo kuacha kunyonyesha watoto wao kikamilifu. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba tukiepukana pia na mimba za utotoni inaweza kuwasaidia watu kunyonyesha watoto kikamilifu. Lakini pia mkuu huyo wa wilaya ametoa rai kwa serikali kuongeza muda wa ruhusa kwa wazazi wanaofanya kazi ili kupata muda mwingi wa kuwanyonyesha watoto zao. Najua jamani, kuna muda huo umeshaenda likizo yako ile ya uzazi imeisha, siku 84 zimeisha. Ukirudi kazini kuna muda ule unapewa wa masaa 2 kwa ajili ya kwenda kurudi nyumbani kwa ajili ya kumnyonyesha mtoto. Sasa huyu mkuu wa wilaya hapa anachokiomba, anaomba serikali kuongeza huu muda ili kuhakikisha kwamba kweli hawa wafanyakazi na wao pia wanapata muda wa kutosha wa kuweza kunyonyesha watoto wao. Jamani, kumbuka maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji maziwa ya mama kwa watoto kitaifa yanafanyika kwenye halmashauri ya Ikungi mkoani Singida hapo kwa ndugu zetu jirani, na ni tarehe 1 mpaka tarehe 7 Agasti. Kauli mbiu mwaka huu inasema chukua hatua, endeleza unyonyeshaji, elimisha na toa msaada. Tarejea punde tupate maneno mazuri kwanza kutoka kwa wadhamini wetu ambao tuko nao hapa.
Karibu kwenye Kapu Kubwa kuanzia
You're watching Dodoma TV, ladies and
Papa, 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 Papa,
I got a TV in my brick house, yeah. Na kingamuzi cha uhakika, yeah. Dodoma TV imesimamita, yeah. Kila kipande meshafika, yeah. Naona kila kaya mechuni Kongo baka mlali cha mwino na bahi watu halali. Chama na China ngali Dodoma mjini kila mahali.
Pata burudani za uhakika, Dodoma TV imeshafika. Macho kwa TV, slogan niseme V ipo kwa ajili yako, burudika.
Dodoma TV, Dodoma TV, yo. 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 Dodoma TV, Dodoma TV, yo.
Na ndugu zangu kina dada na kina mama, hebu mwache kutumia vipodozi ili tuepukane na hii shughuli. Mkiweza ninyi na wanaume kama wapo wachache wakina papa, basi tuache ili tusaidiane. Kuacha kwenu ni njia moja ya kusaidiana na TBS na taifa kwa ujumla kuhakikisha kwamba hii biashara haramu ya vitu tulivyopiga marufuku havitumiki hapa. Vinasaidia afya zetu tusipotumia, na kama tukiwa na afya nzuri basi tutakuweza kulijenga taifa letu vizuri. Kwa hiyo hilo ni seme hivyo, ni wito, ni juhudi kati yetu na sisi na wito kwetu wote kwa ujumla, tuache kutumia vipodozi ambavyo tumepiga marufuku na vinajulikana. Hata ukienda katika mtandao wetu wa TBS tumeviorodhesha pale kwamba vya aina hii havitakiwi.
Haya, wao TBS wameviorodhesha kabisa. Hata ukiingia mtandaoni ukiangalia ni vipodozi gani havitakiwi, ndugu yangu, unaviona hapo.
Visivyotakiwa. Labda ungewaelekeza mtandaoni waingie vipi ili wajue kwamba hiki na hiki hakitakiwi. Kumbe na akina baba nao wamo.
Kuna kina papa, si ndio amewaita kina papa hapo kwamba kina papa nao wamo.
Wamo. Mimi nafikiri zania hili zoezi
Kuna wanaume bibi wanatumia Carolite.
kila kitu tena vikali vikali.
Vikali kabisa.
Mimi nasema hivi, hili zoezi ni gumu sana. Ni gumu sana. Na haliwezi kumalizika hata siku moja. Maana hata mawigi walipiga mama wigi, mawigi. Wapi? Vipodozi sijui mawigi, kazi bure. Vinaingia kwa njia yoyote na wala hawavioni na watu wanavinunua na vitumia.
Sasa tufanyaje tukikuta
Yaani hamna shida kufanya kwa kweli mimi wao serikali ndio pambano wafanyeje?
kuendelea kudhibiti?
Naam, lakini vipo na vinaingia kila siku, vinaingilia wapi? Mipaka si ndio hii? Na kuna ambao watu wanalinda mipakani vitu visiingie. Je, vinapitia wapi?
Hapo sasa.
Kwa hiyo pambano wenyewe huko.
Kwa kuna wakina papa nao pia wanataka kuwa weupe.
Wapo tele tena wengi, wengi. Wengi. Kwa hiyo kumbuka vikisema havipo tambuka wengi.
Kwa kuna mwingine leo hii bibi asipotumia kile kipodozi tena, yani anajiona
Na yani utarudi kama zamani, lakini itakuwa mara mbili zaidi yani.
Yani utaharibika zaidi.
Na ndio maana wengine wanahofia kuviacha kwamba nikiviacha na maana tayari nitachuja sokoni, nitaonekanaje tena?
Naam. Mtihani.
Hey, lakini mwisho wa siku tunaambiwa ni hatari kwa afya yako. Vingine vinaleta kansa, vingine vinaleta maradhi makubwa ambayo baadaye sasa yanakuja yanaanza kukutesa. Kumbe tu ni vipodozi ambavyo wewe uliendelea kuviendekeza kuviendekeza na mwisho wa siku sasa vinakuja kukupa adhabu huko baadaye. Sasa pia tuna ubuyu mtandaoni mwingine hapa kutoka pale Zanzibar. Naomba nivuke boda kabisa niende Zanzibar pale. Pale Zanzibar kupitia ukurasa wa Millard Ayo ameandika kifungo cha maisha jela, kosa kulawiti Zanzibar, adhabu ni kubwa. Mwaka adhabu ni kubwa bibi, kwa kosa la kulawiti.
Kwani mwaka au kifungo cha maisha?
Ni mwaka hapa amesema kifungo cha maisha jela, kosa kulawiti Zanzibar, adhabu ni kubwa. Sasa tukasema kulikuwa kuna ile adhabu ya miaka 30.
Hii ya maisha ndio nzuri.
Huyu ni maisha.
Maisha ndio nzuri. Afya huko.
Sasa kuna mwingine ndo kama hivyo wanasema muda mfupi amekaa, hata mwaka hujaisha ametoka.
Ndo haitakiwi. Ndo haitakiwi.
Kwa hiyo sasa hivi kule wakasema kifungo cha maisha kwa kosa la kulawiti.
Ndo kitasaidia. Na huku kwetu pia ingekuwepo hivyo hivyo. Kifungo kio cha maisha aishie huko huko miaka yote. Mimi nadhani itasaidia kupunguza.
Bibi aishie huko miaka yake yote.
Sasa kumbe je, alichokifanya kizuri?
Hebu tusikie hapa kwamba watu wanasemaje.
Ambapo jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi Unguja likiwa linaendelea na kupambana na vitendo mbalimbali vya udhalilishaji, ambapo katika juhudi hizo imefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne kwa makosa ya udhalilishaji ikiwemo kubaka, kulawiti na kuingilia. Kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi Unguja ACP Richard Tadea Mchomvu ana undani wa taarifa hiyo.
Mtuhumiwa wa kwanza ambaye alitiwa hatiani wiki hii kwa kufanya makosa ya udhalilishaji, kubaka, anaitwa Hamisi Ramadhani Mbena, yeye ana miaka 40, ni Msukuma, mkazi wa Chwini. Huyu alifanya makosa ya kulawiti, kosa la kulawiti. Mahakama ilimtia hatiani na kumfunga kifungo cha maisha. Kwa hiyo amefungwa kifungo cha maisha, anatumikia jela. Napenda wananchi waone hili kwamba ukifanya matukio unaweza ukaona ni rahisi, lakini adhabu zake huwa ni kubwa na ni ngumu. Lakini mwingine anaitwa Suleiman Bakari Hussein, yeye ana miaka 30, ni Mchaga wa Kiembe Samaki. Huyu alifanya kosa naye la kulawiti, alifungwa jela miaka 25. Uone jinsi gani ambavyo haya makosa yanakuwa. Lakini pia yuko ambaye ni underage anaitwa Maulidi Rajabu Hassan. Kwa kawaida mtuhumiwa ambaye ana miaka chini ya 18 anapotiwa hatiani adhabu zake zinakuwa tofauti na wale wakubwa. Huyu yeye alitiwa hatiani kwa kosa la kubaka na kutorosha. Lakini akawa amepewa adhabu ya kulipa faini shilingi 100,000, lakini akatakiwa kumlipa fidia yule mwathirika, akamlipa fidia 300,000. Katika makosa haya sipendi kutaja majina sana ya wale waathirika, pia hata wale watuhumiwa wengine wa kwanza, kwa sababu za kiuadilifu tu, za kuhakikisha kwamba utu wao tunauhifadhi na kuheshimu. Kwa hiyo kwenye upande huu wa makosa ya udhalilishaji niseme tu hapo kwamba jeshi la polisi, lakini pamoja na wananchi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi, matendo hayo tunayachukia. Kwa hiyo tunashirikiana kwa pamoja, tutahakikisha wote hao waliokamatwa wanapata adhabu kama hizi. Na hii hapa kwa kweli nishukuru mahakama, lakini niwashukuru na waendesha mashtaka kwa ushirikiano wao ambao umefanya hizi adhabu zikatolewa, ambazo ni adhabu zenye viwango na zinazokidhi matakwa ya kufanya watu waache haya makosa. Kile alichosema.
Sawa. Na Kungu, kwa sababu sasa hivi kuna kampeni ya kitaifa ya kutokomeza ukatili, na kama zinakuja sasa adhabu kweli na haki inatendeka, sisi tunaamini kwamba kwa pamoja tunaweza, sababu Simaujeto wanapambana, lakini wakati huo pia vyombo vyetu vya dola, mahakama tunaona pia zinakuja sasa zikitenda ile haki kwamba umetenda kosa ndugu yangu, zile habari sijui tumalizane kifamilia, sijui tuyajenge, sijui masuala ya faini.
Itasaidia. Hii mambo mambo sijui faini yasiwepo.
Sasa ndugu yangu, kule kuna mtu anatumikia sasa kifungo cha maisha kwa ulawiti.
Itasaidia, mimi nakwambia.
Kwa hiyo na wewe ambaye wakati mwingine sijui ni mganga, sijui ni nani, sijui ni shetani kapita, lakini kuna wakati tunasemaga mnasingizia mashetani jamani.
Sijui shetani anakupitia. Sema na shetani wako vizuri.
Shetani naye anahitaji kupumzika jamani.
Shetani alinipitia.
Habari nyingine unasema kwamba oh, kapita kafanya hivi, kafanya vile. Tunakuambia hakikisha na unajiepusha na haya matukio kwa sababu sasa hivi adhabu zinazidi kuongezeka. Ilikuwa miaka 30, tunasikia kwamba sijui kama uko chini ya miaka 18 unapunguziwa kidogo adhabu, lakini bado unafungwa na bado utatumikia kifungo jela.
Hii ya maisha inapendeza. Kuna watu watakuwa hata hawatamani tena kufanya hivi vitendo. Basi wanatamaa, wanatamani.
Ndio.
Lakini kifungo cha maisha itasaidia, mimi nakwambia. Itapunguza.
Sawa, ni kutoka pale Unguja na tunashukuru kwa sababu pia kupitia Millard Ayo tumeweza kuipata hiyo. Lakini kwa upande mwingine, ubuyu mtandaoni mwingine, tuingie mitandaoni tena tuendelee kuperuzi na kuambizana yale ambayo pia tunayo leo. Tunayo taarifa kuhusiana na bibi, kuna mmoja ambaye amempiga mama. Amempiga mama.
Mamake.
Mamake mzazi.
Mzazi. Sijui alifanya nini, sijui alikosa nini huyo mama mwenzangu.
Au tuanze na hii hapa. Mwanamke mmoja mkazi wa mtaa wa Kambarage katika manispaa ya Shinyanga, yeye anajulikana kwa jina la Hawa Hussein, amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga baada ya kujeruhiwa kwa kumwagiwa maji ya moto na mpangaji mwenzake.
Au ni wapangaji kwa wapangaji.
Wapangaji kwa wapangaji. Na mwenyekiti wa mtaa huo wa Kambarage Bwana Mariki Juma, yeye amesema kwamba tukio hilo limetokea saa 3 usiku wa kuamkia jana Agosti 2, na alipewa taarifa kwa njia ya simu na Wasamaria wema. Akasema baada ya kupata taarifa hizo aliwasiliana na viongozi wenzake ikiwemo wa jeshi la jadi sungusungu wale, ambapo waligawanyika na baadhi walimchukua majeruhi na kumpeleka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga kwa matibabu, na wakati huo pia wengine wakimchukua mtuhumiwa na kumpeleka polisi kwa ajili ya hatua za kisheria.
Hapo sababu haijajulikana.
Na huyu majeruhi ameongozwa sehemu ya mbele ya mwili wake na anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Lakini walipozungumza naye ameeleza kuwa yeye hafahamu sababu za yeye kufanywa kitendo hicho, na alikuwa akisikia maneno maneno tu yasiokuwa mazuri yakizungumzwa na huyo jirani yake kuhusu maisha yake, lakini yeye akachukulia ni jambo la kawaida.
Kwa hiyo ni maisha.
Unajua kuna yale maisha kungwi, yani kuna vitu wewe unakuwa unavisikia sikia lakini unavipuuzia tu, unasema waja waja.
Sasa sawa, huyu majeruhi alisema amevipuuzia. Sasa huyu ambaye ndio mtuhumiwa ilikuwaje sasa mpaka naye akachukua maji akamwaga? Kama kweli huyu alivipuuzia akanyamaza.
Na mtuhumiwa kwa sababu tayari yuko kwenye vyombo vya dola, bibi yeye hajaweza kuhojiwa, lakini baadhi ya wapangaji pia walioshuhudia hilo tukio, wao wakabainisha kuwa wao walimuona tu huyo mtuhumiwa akimwagia maji ya moto mwenzake mara tu alipotoka nje kukata karoti kwa ajili ya kufanya maandalizi ya chakula cha usiku.
Naam.
Kwa hiyo ikawa ni kama ghafla bin vu pap, tukamwagia mwenzake maji.
Inabidi tuchunguze vizuri. Je, huyu majeruhi ana mume au huyu mtuhumiwa ana mume? Hebu tutajua vizuri.
Unahisi bibi kwamba kunaweza kukawa na
Inawezekana. We, nyumba za kupanga zina mtihani. Na mwingine anakuwa tuna wivu tu, maisha ya huyu mazuri, anakula vizuri, basi inakuwa tabu.
Na saa nyingine kungwi, yani kwenye hizi nyumba za kupanga jamani, kuna mambo mengi na kuna wakati ifike mahali watu wasipuuze vitu.
Sana. Ndio.
Kwa sababu unaweza ukawa unapuuza vitu, unasikia tu kuna kitu kinasemwa, jirani anaongea hiki. Kama unasikia kitu kinasemwa, wakati mwingine taka pia kuzungumza.
Na viongozi wa mtaa si wapo? Hey, mwite kiongozi muelezee hivi na hivi, mtaitwa pale, mtazungumza.
Tuzungumze.
Ndio kwamba haya mambo yapo. Saa zingine wivu tu wa maisha. Huyu maisha yake mazuri, anakula vizuri, kila kitu vizuri. Basi huyu mwenzangu ndo mimi ndo hivyo, ana shida, basi hivyo tu. Chuki tu ambazo hazina sababu za msingi.
Kwa sababu sasa yani unaishi na chuki, na saa nyingine inawezekana unaishi na chuki ni mtu alikuja akakwambia fulani kasema hivi au fulani anakufanyia hivi.
Kasema hivi hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo wewe unajikuta unaishi na zile chuki, Unatoka ulikotoka tu unamjeruhi mwenzio.
Na saa zingine labda huyu ana mume, huyu hana mume. Kuna mambo katika nyumba za kupanga, labda mume wa huyu anakaa na mahusiano na huyu ambaye mpangaji ambaye hana mume. Yapo hayo.
Na wanaweza pia bibi wasiwe na mahusiano ila tu wamezoeana.
Ndio hivyo tena. Sasa na ukiangalia hapo huyu aliyejeruhiwa ndo anasema amesikia maneno maneno. Laiti huyu ndo angechukua maji akamwagia yule, tukasema huyu amesikia maneno maneno, lakini sivyo.
Maneno maneno. Ehe. Kwa hiyo alikuwa anasikia sikia tu kwamba huyu anamuongelea huku hivi, huyu anafanya hivi hivyo, lakini yeye akachukulia kawaida.
Lakini aliongelewa ndiye aliyemwagiwa maji. Umeona hapo sasa? Tutayapata vizuri.
Shughuli. Jamani, ni Ubuyu Mtandaoni na tunahitimisha sasa, tukihitimisha na huu hapa. Tunahitimisha na huu hapa.
Sipati picha na huo moto, moto unauma.
Moto unauma bibi.
Ai.
Moto unauma. Watakaofanya ukatili wa kijinsia kuto kupata dhamana. Hilo tumeliona pale Zanzibar, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imejipanga kuweka mkakati kwa wale wote wanaofanya ukatili kwa watoto na wanawake wasipate dhamana ili kuzuia kufanyika kwa matukio mengine ya ukatili. Kwa hiyo watakuwa wamezuia kufanya matukio mengine wakiwa uraiani hao.
Nzuri.
Na haya yamesemwa na naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Mwanaidi Hamis kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ikungi wakati akipokea taarifa ya wilaya hiyo iliyotolewa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jerry Muro. Na Mwanaidi amesema kuwa mkakati huo utajikita na kuweka sheria ya kutokuwapatia dhamana kwa mtu yoyote atakayefanya ukatili wowote kwa wanawake na watoto nchini, ili watoto wanaofanyiwa matukio hayo wasipate dhamana. Anasema wale wote wanaofanya matukio hayo wasipate dhamana ili kuepusha matukio mengine pale watakapokuwa wapo uraiani. Na awali akitoa taarifa kwa naibu waziri, mkuu wa wilaya alisema wilaya yake imejikita kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa kushirikiana na mabalozi wa SMAUJATA, hususan kipindi hiki cha mavuno ambapo kumekuwa na matukio ya mauaji ya wanawake katika maeneo ya vijijini.
Mimi huyu amenifurahisha.
Bibi, msimu wa mavuno ndo kunakuwa na mauaji ya wanawake.
Sababu nini sasa?
Sababu ni nini? Tukumbuke pia mwanamke anahusika kwa uzalishaji kwa asilimia kubwa. Sasa kama anahusika kwa uzalishaji kwa asilimia kubwa, kama basi kunakuwa na mauaji, na maana wanamuua, alichokivuna ndo wanabaki nacho wao, au ni nini?
Sasa hapo hata mimi hainitii akilini. Sababu unamuua mazao baki nayo au unamuua kwa sababu wivu tu kwamba huyu analima sana, anavuna sana ama nini?
Na nibaki na mavuno yake. Amevuna gunia zake 30, gunia zake 20, najua kabisa kwamba nikibaki nazo.
Haya sawa. Umebaki nazo kwa mwaka huu mmoja. Umeuza yameisha, alafu mwaka mwingine unatafuta mwingine wa kumuua.
Na amesema ukatili kwa watoto na wanawake bado unaendelea, na kama wilaya bado wanaendelea kutoa mkazo kwa kuwatafuta wahalifu na kuwakamata ili sheria ziweze kuchukua mkondo wake. Na hivi karibuni wanawake wawili kutoka vijiji tofauti katika wilaya hiyo wameuliwa kikatili na wanaume zao.
Yaani haya mambo bado yapo tu jamani. Hivi hayaishi. Ndio maana nasema hivi, yani watu kama hao pia warudi kule kule kwenye ile adhabu ya kifungo cha maisha. Na wao pia hawauaji. Na hakuna dhamana, hakuna nini. Kama alivyosema hapo. Wanaolawiti, hawa wauaji, yani wakikamatwa ni moja kwa moja tu hukumu kifungo cha maisha. Mimi nadhani itasaidia bwana.
Na itasaidia sana kwa kiasi kikubwa kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi.
Hivi ni nini ndio shetani anakusimamia sasa kama ni muue huyu? Yani mimi hapo nashindwa hata kuelewa.
Sawa, sisi tuhitimishe na hii. Anasema kuna kijana anaitwa Aaron Matthew mwenye umri wa miaka 19 aliyemuua mama yake mzazi kwa kumchoma kisu zaidi ya mara 80. Kijana Aaron mwenye umri wa miaka 19, raia wa nchini Uingereza pale, amehukumiwa kifungo cha maisha baada ya kukubali kuhusika katika mauaji ya mama yake mzazi ambaye alimuua kwa kumchoma visu zaidi ya mara 80 kisha kumkata sehemu ya koo. Na Alimuua mama yake huyo mwenye umri wa miaka 54 kabla ya kumkata koo kisha kumtelekeza chumbani na kumwacha fariki.
Mtihani.
Na habari zinasema aliyefanikiwa kugundua mwili wake ni mumewe wa zamani, yani mume wa mama yake wa zamani, ndiye ambaye alifanikiwa kugundua kwamba mama huyo amefariki, kwa sababu kumbuka mtoto alivyomuua yeye tayari akatoweka akamwacha kule kule chumbani.
Mama yake wa zamani akatoweka.
Kwa hiyo mumewe wa zamani alikuwa ameshatengana naye, lakini aliweza kugundua hilo.
Mimi na wasiwasi walikuwa bado wapo.
Na yeye Aroni sasa mwenyewe, Aaron Mathew mwenyewe, yeye alijipeleka mwenyewe katika kituo cha polisi na kueleza kwamba kuna 1 2 3 ambacho yeye amekifanya, na hii ni siku moja baada ya mwili wa marehemu kugundulika.
Kujikajisalimisha.
Yaani alivyojua tu kwamba mambo yeye akaamua tu ngoja kujipeleka mwenyewe.
Mwili mgundulika ndo akajipeleka. Usiona basi damu ya mama yake ilikuwa
Kulikuwa na nini, ni nini mama alifanya kikubwa mno hakijulikani.
Tunakwambia damu tu ya mama yake ilikuwa inamzunguka kwa sababu alikuwa na uwezo vile vile wa kusema kwamba hajui chochote, kwa sababu mwili si umekuta ndani, anaweza kukaa na mimi ilikuwa sipo ndio hivyo, lakini damu hii jinsi ilivyokuwa inamzunguka mwenyewe akajipeleka. Kweli mama yako mzazi, kitu gani kikubwa ambacho kimefanyika? Visu zaidi ya 80 kamchoma, kaona haitoshi, akata na kolomeo kwa watoto.
Haya, tunakwenda break fupi sana, tunarejea hapa punde kwa ajili ya kuendelea na jambo jingine, lakini pia tutasoma ujumbe wako kupitia 0710666984.
Haya basi tusikilizane. Katika shindano la
You're watching Dodoma TV, ladies and
Papa, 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 Papa.
I got a TV in my brick house, yeah. Na kingamuzi cha wakika, yeah. Dodoma TV imezima mita, yeah. Kila kipande meshafika, yeah. Naona kila kaya mechuni Kongo bakamlali cha mwino na bahi watu halali. Chama la China ngali Dodoma mjini kila mahali.
Pata burudani za uhakika, Dodoma TV imeshafika. Macho kwa TV, slogan niseme V ipo kwa ajili yako burudika.
Dodoma TV, Dodoma TV, yo. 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 Dodoma TV, Dodoma TV, yo.
Mtandaoni mengi hapo umeyasikia na ni nafasi kwako pia kuweza kutuandikia kama ambavyo amefanya Emmanuel, anaitwa Emmanuel Kachingo, anatoka Mayamaya pale, anasema Zania Miraji we. Aya bwana, ndo wewe Zania Miraji, ndo mimi. Hivi una miaka mingapi? Anauliza bibi. Kweli mimi kweli?
Anakuuliza wewe.
Miaka 19 ndugu yangu. Habari za hapo mjengoni, Fred Mpole kutoka Manyoni. Chili ya Monga sana jamani, Chili ya Monga ndo Chili ya Monga kama zote. Huyo aliyemuua mamake, Mungu amrehemu, maana kitu alichokifanya ni kibaya mno. Alafu kwanza umri wake ni mdogo sana, inaumiza. Stella anasema chinga shikamo.
Marahaba Stella.
Chinga mama shikamo. Haya bwana Stella. Huyo anasema hiyo adhabu ni nzuri sana ya kifungo cha maisha. Huenda tukaweza kumaliza ukatili kwa njia hiyo. Yani hicho kifungo cha maisha watu wanakuambia huenda ndo tukamaliza ukatili kwa mfumo huo.
Ndio.
Anaitwa Jackson kutoka pande za Kisasa. Lakini kuna mwingine hapa anasema unyonyeshaji, wanawake wengine bado hawataki kunyonyesha watoto wao kwa kigezo cha kuharibu maumbo yao. Huyo waziri pia aweze kulitazama. Sio tu waziri ndugu yangu, hata wewe mwanajamii unataka kulitazama na kumshauri, kama ni ndugu yako, kama ni jirani yako, kama ni rafiki yako, mshauri tu na kumwambia Aweze kuona umuhimu wa kumnyonyesha mtoto kikamilifu, kwa sababu hata wewe mama ukimnyonyesha mtoto kikamilifu kuna faida lukuki ambazo wewe unazipata.
Wa maziwa ya mama.
Yaani kwako wewe tu mama ukimnyonyesha vizuri mtoto kuna faida nyingi sana ambazo na wewe utazipata. Sio tu kwamba mtoto ndo ananufaika amenyonya, hapana, hata mama pia ananufaika. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba jamani tunanyonyesha watoto wetu. Habari hizo za kuogopa sio kuharibu maumbo jamani zimepitwa na wakati. Mbona tulishaongea sana jamani? Au unataka tuongee mpaka lini? Haya bwana, Mary kutoka Dodoma. Nawapa haya hapo mjengoni na sisi tunasema haya. Mama Faisal kutoka Kizota jamani. Wapi Shombo?
Hamisi.
Mimi si Shombo jamani. Ivan Steven kutoka Mwegamile Dodoma anasema da, unamua mamako du, wewe jamaa ataishi maisha yake kwa shida sana. Ndio hivyo tena ndugu yangu.
Maisha yake itaishia kifungoni.
Kifungo cha maisha ndio yuko huko. Wakati mwingine labda hawana hata habari za msamaha.
Na nchi za wenzetu hawana mbambamba kwa. Ni kunyongwa tu huko.
Msamaha rais hakuna.
Subutu. Umeua.
Ndio kwa heri. Haya, anasema kapu kubwa, asanteni kwa elimu nzuri jamani. Hapo kwenye unyonyeshaji kuna baadhi ya wanawake pia wanashindwa kunyonyesha kikamilifu kutokana na manyanyaso ya wanaume. Hilo pia liweze kuangaliwa. Anaitwa Mama Shai kutoka pande za Chang'ombe.
Huyu kanifurahisha. Ndiye mume anagubu, mume ana kelele heka heka. Aachi matumizi ya kueleweka, mama aweze kula maziwa yawe mengi. Atanyonyesha kweli inavyotakiwa? Haiwezekani. Ukiwa na mawazo pia maziwa hamna. Maziwa yanakauka ukiwa na mawazo.
Lakini pia ugomvi wa mara kwa mara.
Ndio hicho ninachokwambia hicho. Gubu ndani ya nyumba heka heka. Maziwa yanatoka.
Matukio kama matukio, kila siku unampiga mwenzio matukio.
Kuna kunyonyesha hapo.
Anakuwa na stress kila saa.
Na mtoto akilishika ziwa, yani anatakiwa nusu saa awe amekaa tu kwenye ziwa ananyonya.
Hivi kwa nini napigwa matukio?
Nusu saa hiyo inafika?
Na we mama hauna stress zozote.
Ndio nakwambia inafika wapi? Dakika 10 nyingi.
Huyu aliyemuua mama yake akili hana, alibebwa miezi 9 tumboni, kamtunza mpaka kafikia umri huo alivyokuwa alokuwa nao, hana akili. Na bangi vijana wa siku hizi jamani, mwache. Mudi kutoka Majengo sokoni chini ya Monga.
Bangi zimemtuma kuua.
Kweli Mudi, unajua tena hizi bangi hizi bibi.
Zimemtuma kuua. Au ni kosa gani mama alilofanya?
Unatoka huko, umetoka huko umevurugwa, yani unaona huyu bi mkubwa asinchanganye.
Na saa zingine basi
Au kuta bi mkubwa kuna kitu alikuwa anamwambia acha.
bi mkubwa hataki. Au mtoto pia.
Mama mtoto.
Pia bi mkubwa naye sisi naye bi mkubwa sasa, na sisi labda mambo yetu mengine mtoto hapendi. Unaona? Unajua ukifika umri kama huu wangu Zania, una watoto wakubwa, inabidi ujiheshimu sana. Uende pia mkubwa mwenzangu ulikuwa na mambo anayafanya, mtoto apende, ameshamwambia sana mama mimi na hivi na hivi, akawa pia hapendi.
Kuna kosa ambalo alifanya.
Na later ba mtoto pia kulikuwa kuna vitu amevifanya mama hapendi. Ile kumkanya imekuwa ndio sababu hiyo. Hivyo vyote vinawezekana pande zote mbili.
Aha, kuna mwingine hapa akasema, Kungu umenena, matukio tunayopigwa sisi hasa tukishakaa ndani ndio tena uzazi na wewe.
Ndio.
Matukio yanakuwa mengi mpaka tunashindwa kunyonyesha kwa raha.
Nadhania nikwambie
Anaitwa Susan.
kipindi cha kunyonyesha kwa wanandoa kigumu sana. Hata bila ndoa mnaishi pamoja ni kigumu sana, kuna matatizo sana hapo.
Kipindi cha kunyonyesha.
Cha kunyonyesha cha mwanzo. Yaani pambana hapo mpaka hata angalau hata 40 ufike hapo. Ndio hapo angalau kidogo mambo lakini hata hivyo inakuwa bado bado.
Unaanza kuhema hema.
Miezi mitatu hii mpaka 4 kuna hatari hapo.
Kuna mwingine umuoni nyumbani.
Kiasi kuna sababu zake.
Umuoni nyumbani.
Pagumu sana.
Natafuta mpaka usiku wa manane.
Sasa mtakula nini?
Mary kutoka Usandaweni anasema tuko pamoja hadi mwisho wa kipindi. Kifungo cha maisha ni nzuri, watu wataogopa kufanya ukatili. Hata kama hajafanya jambo la ukatili, atafikiria nikifanya hivi ni kifungo cha maisha, kwa hiyo ataacha.
Ndio.
Mary kutoka Usandawe, ndugu yangu, wasalimia Usandaweni huko. Lakini Mwaga Pesa kutoka Panda Mbili Majengo anasema nimewamisi Dodoma FM. Da, sawa bwana, na sisi tumekumisi hivyo hivyo. Eti sio wote. Chinga. Aya, sawa sawa.
Tutafanyaje sisi? Peter Ndahani kutoka Chipanga B pale Misui anasema chili hamonga, na sisi tunasema chili hamonga sana jamani, chili hamonga ni nyingi, na sisi tunasema asanteni sana. Hivi hao wanaosema kunyonyesha wanaharibu maumbo, ni maumbo gani hayo yanayoharibika?
Unajua kuna
Jackson Ndagwa au Baba Magi kutoka Mkoyo Makulu.
Chuchu saa 6. Ndio maana wanataka wao hivyo. Wao ndio wanasababisha wenyewe wanaume. Shakuna tayari ushanyonyesha pale pete basi. Wale utafuta kule vivyo wewe. Sasa kumbe nini?
Lakini hapa kwenye taarifa pia ya naibu waziri tumemsikia pia mkuu wa wilaya ya Ikungi pale Singida, yeye akieleza kwamba kwenye swala la unyonyeshaji anaona pia hizi mimba za utotoni ni mtihani mkubwa, kwa sababu pia hawa watoto wakati mwingine hawana elimu ya kutosha kuhusiana na swala la unyonyeshaji.
Ndio inakuwa mtihani. Ndio.
Kwa hiyo yeye pia akatamani sana mapambano ya kudhibiti mimba za utotoni yaendelee, kwa sababu watoto wengine ambao hawanyonyi kikamilifu wanatokana na matokeo haya ya mimba za utotoni na ndoa za utotoni.
Nadhania kwa upande wa wafanyakazi pia.
Wafanyakazi wa majumbani. Wapi?
Hawa maofisini.
Wafanyakazi wamezungumza kuhusiana na wafanyakazi.
Muda.
Mkuu wa wilaya aliomba kwamba waongezewe muda kwa sababu kisheria kuna masaa mawili haya ambayo mtu anatakiwa kuondoka baada ya kwamba likizo ya uzazi imeisha, sasa narudi kazini.
Ndio. Sawa sawa. Ya miezi mitatu. Naam.
Nikirudi kazini natakiwa kutengewa kila siku masaa mawili.
Muda wa kwenda kunyonyesha.
Sasa yeye anasema anaona kama huo muda pia hautoshi, bado wafanyakazi hawanyonyeshi kikamilifu.
Ni kweli, ni kweli. Mimi naona mjukuu wangu mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Kumbe
Au mama yeye mwenyewe ndo anajibalansia balansia kwamba nikirudi hivi mapema afu nirudi tena kazini.
Hapana.
Kuna mwingine akiangalia niende nyumbani nirudi tena kazini, gharama pia.
Muda, Umeona? Ndio hapo panakuwa pabaya.
Habari za studio. Kufuatia habari ya majeruhi wa kumwagiwa maji moto, baadhi ya wapangaji wakikaa muda mrefu kwenye nyumba wanaona kama nyumba zao na wanataka kuwaendesha wapangaji wapya kama wao ndio wenye nyumba. Wivu, chuki, kuchukuliana wanaume ni kawaida.
Umeona
Mimi nimehama juzi kuepusha shari. Huyu anaitwa Asha Sule au Mama Rasul.
Bora ulivyohama.
Bibi, umemsikia lakini?
Bora. Nimemsikia. Maana ukishamkuta miaka mingi.
Yaani kwa sababu wewe umeshakaa pale muda mrefu, si umekaa pale miaka yako 5, miaka yako 6, 10, basi umeshajiona kwamba wewe ndo alwatan tena.
Na wewe ndo unapanga zamu zote.
Wewe ndo unapanga Sijui kaja mpangaji mpya, dada, hapa kuna taratibu 1, 2, 3.
Usafi kila kitu. Lakini pia hao Zania mwenye nyumba huwa anamwachia majukumu kwa kweli.
Sasa
Yule mwenye miaka mingi. Haya, wewe ndio utakuwa kila kitu, atakayekuja mpangaji mpya mpe maelekezo yote jinsi ya kuishi humu ndani.
Lakini bibi pia wengine wanapitiliza. Yaani ndio baba mwenye nyumba kakuelekeza au mama mwenye nyumba kakuelekeza kwa kwambia bwana nisaidie kusimamia.
Mimi bwana Nazania
Lakini hizi habari za wivu, chuki, kuchukuliana wanaume, sijui kufanya nini, mara nimepika hiki unajisikia vibaya, huyu anajifanya na hela, huyu
hayo mengine hayahusu na kusimamia. Hayo mengine hayo unaona wivu inakuuma, Hayo mengine mimi ukishanielekeza hiyo si nimekukuta.
Ndio.
Bwana, hapa usafi wetu kwa wiki hivi na hivi hivi na hivi, dei chooni deki hivi na hivi, tayari basi.
Ndio.
Hapo tumemaliza mimi na wewe. Sasa hayo mambo mengine ndio yanakuja sasa baada. Mpangaji wa zamani yupo, mimi mpe nimeingia, basi mimi nakula vizuri, mimi navaa vizuri, inakuwa shida. Hayo yapo sana Zania. Ni mkoma mpaka kuchukuliana humo kwenye nyumba za kupanga. Hiyo ndio ipo kweli kweli kweli.
Kazi kweli kweli. Sara kutoka pale Mpwapwa anasema huyu aliyeua mamake angenyongwa tu, kuzaa jamani, mikazo mikubwa.
Na atanyongwa tu, wala hakuna masiala kule.
Huyu anasema tuko pamoja hadi tamati. Nisome kama Mama Zai wa Chinangali West, mtu anayefanya ukatili ahukumiwe tu ili wengine wajifunze. Wanawake pia tunyonyeshe watoto, tuache ulimbukeni. Kama ipo ipo. Kuna watu wana nitumie hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Anasema kuna watu wana manyonyo makubwa yamelala na hawana hata watoto, mbona?
Ndio ushangae. Ushangae sasa.
Mbona hawana hata watoto lakini ndo wako hivyo tayari yani.
Wapo tu wengi tunawaona. Hana mtoto lakini amelala. Kweli? Imo hiyo. Kwa hiyo kunyonyesha sasa sio sababu ya kama usinyonyeshe eti maziwa yatalala. Hapana, vitu tofauti kabisa.
Huyu anasema Chinga, hebu unaomba uzungumze na mabinti ambao wanasafiri na smart tu mkononi. Anashindwa kubeba hata kipochi.
Yani kipochi tu kakuweka hata kikanga tu na kimtandio.
Wanasafiri ama hata wakiwa maeneo kama hivyo wanatoka nyumbani kuja.
Naomba nimalizie.
Aha.
Anasema wanashindwa hata kubeba hata kapochi kakuweka kikanga, kimtandio na mahitaji muhimu. Mwisho wa siku wanakuja kupata shida sehemu yenye watu, alafu anashindwa kujistiri maana hana chochote. Stella huyu ndo ameandika huu ujumbe.
Wapo sana. Na mwanamke yote kamili lazima uwe na pochi iwepo na kipande cha kanga ama kipande cha kitenge ama kimtandio ama kikoi. Hiyo ni muhimu sana kwa mtoto wa kike.
Sasa bibi, mtu unatembea hata leso huna kwa sababu una smartphone ndugu yangu.
Ndio nakwambia ndio hivyo. Kwa maana sasa inasaidia nini?
Hata leso hana.
Inasaidia nini kwamba yani
Basi tuseme hata leso bibi, kwa sababu haya basi hata kimtandio kuna vimitandio hivi vya vijora ambavyo tu vyenyewe ni vyepesi.
Zania smartphone na kipochi chenye mtandio ama kipande cha vinahusiana nini hapo?
Jiulize.
Nataka kujua. Au ukishika smartphone uruhusiwi kubeba
Yeye tu ana smartphone yake, yuko busy kuchat.
hata kimkoba tena.
Hata kikimkoba.
Kuna kuumwa vile vile ghafla, kuna kudondoka. Mfunikeni, ukiangalia pochi huna nini, unatokea mtu huko ana kanga yake atakapoa atakufunika. Pia vinasaidia vitu kama hivyo. Wasilete usistadu wao hapa.
Jamani, usistadu mwisho wapi?
Haitakiwi kitu kama hicho.
Tunakwenda break fupi sana, tutarejea hapa punde. Endelea kutuandikia kupitia 0710666984. Tutembelee pia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina la Dodoma FM Radio, lakini kwa upande wa Dodoma TV pia Facebook, Instagram na Twitter tunafahamika kwa jina la Dodoma_TV.
You're watching Dodoma TV, ladies and
Papa, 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 Papa,
I got a TV in my pretty house, yeah. Na kingamuzi cha wakika, yeah. Dodoma TV mezima mita, yeah. Kila kipande meshafika, yeah. Naona kila kama mechuni Kongo bakamlali cha mwino na bahi watu halali. Chama na China ngali Dodoma mjini kila mahali.
Pata burudani za uhakika, Dodoma TV imeshafika. Macho kwa TV, slogan niseme V ipo kwa ajili yako, burudika.
Dodoma TV, Dodoma TV, yo. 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 Dodoma TV, Dodoma TV, yo.
Baadhi ya wakina mama. Baadhi ya wakina mama na wanawake ambao leo hii ana mtumishi wa kazi pale nyumbani.
Tumezoea kuita dada.
Tumezoea kumuita dada au wengine wanakuwa na wakaka wale. Kwa sababu kuna mwingine ana dada kwa ajili ya zile shughuli zote kule nyumbani, majukumu ya nyumbani, lakini kuna mwingine pia ana kaka hapo hapo, pamoja kwamba kuna dada, kuna kaka ambaye ni kwa ajili ya shughuli zile za nje, kuhakikisha geti limefungwa, kuhakikisha sijui garden zimekaa vizuri, maua yananyeshewa, na vitu vingine hivyo vya nje.
Shughuli za nje.
Unakuwa na hao. Lakini turudi kwenye huyu dada ambaye tunamuita dada sasa pale nyumbani. Kungwi, leo hii unakuta dada wa watu toka alipofika ni miezi 6, ni mwaka mzima hajalipwa pesa.
Mshahara wake.
Mama mjengo anakuambia ninakuwekea. Ninakuwekea. Sasa uoge, mimi najiuliza, anamwekea vipi? Huyu mtu hawezi kujiwekea pesa mwenyewe? Yaani huyu mtu mpaka amekuja kufanya kazi kwako Kungwi, najaribu tu kuwaza, mpaka amekuja kufanya kazi, ameridhia, ameambiwa kuna kazi sehemu, anasema nipeleke, iwe ni ndugu kamleta, iwe ni rafiki yako ulimwambia akutafutie, iwe ni nani alikwambia kumtafutie. Lakini mimi naamini anapokuja nyumbani kwako lazima mnazungumza, mnaridhiana.
Ndio.
Ehe, na kwenye kuridhiana ni pamoja na kwamba mshahara wako nitakulipaje?
Kiasi fulani.
Mshahara wako ni kiasi fulani, lakini nitakulipaje? Kama ni kila mwisho wa mwezi nitakupatia pesa yako. Lakini yeye mwenyewe pia yeye akwambie ninataka pesa yangu mimi mkononi. Lakini leo hii wamama wenye mijengo yao Wamekuwa kama ndo wanawapangia tena matumizi hawa wadada kwenye mshahara wao. Hatukatai kuna kumshauri mtu, lakini sio kumpangia kwa lazima na kumwambia labda pesa yako mwezi huu sikupi na kwenda kukununulia kitu fulani. Sijui Kungwi kama tunaelewana.
Tunaelewana.
Unakuta mtu unaenda kumnunulia lakini hajaridhia, lakini afanye nini sasa? Umeshaamua wewe. Lakini unakuta leo hii Kungwi mtu anakuambia pesa yako na kuwekea. Kwani unakosa nini? Tukumbuke pia jamani, huyu mtu ana mahitaji yake na kuna mahitaji mengine yeye anashindwa kukuambia. Lakini leo hii umemwekezea pesa kiasi kwamba mwaka mzima hujampa chochote na hauna chochote ambacho labda unasema kwamba unampa, unamwambia labda dada, hizi ni ped nimekununulia, haya ni mafuta ya kupaka nimekununulia. Saa nyingine unataka hadi mafuta ya kupaka unamwambia tu usitumie hayo ya watoto. Kumbuka pia msichana Kungwi anakuambia mimi nataka kutumia mafuta ambayo nataka mimi mwenyewe. Nataka kutumia lotion ambayo nataka mwenyewe. Lakini leo hii umekazana kwamba pesa yako na kuwekezea ili uweze kufanya jambo la maana. Lakini kesho na kesho kutwa Kungwi, mtu huyu huyu ambao umesema unamwekezea pesa anakuja kufikia anataka kuondoka, unaanza kumwambia haya, utaondokaje sasa? Na pesa yote unaodai mimi sasa hivi sina pesa kipindi hiki, sina nini, kwa hiyo kama unaweza kunivumilia univumilie. Sasa wewe najiuliza, hiyo pesa kama kweli wewe unamwekezea na unamwekezea kwa wema, kwa nini bado akifikia muda wa kuondoka saa nyingine anaondoka patupu?
Ukiona mama wa aina hiyo, sio kwamba anakuwa pesa ile ya mshahara kila mwezi anayo, hana. Hana. Ndio maana unamsikia nakwambia ninakuwekea, unamwekea kwa makubaliano yapi? Kama mimi mshahara wangu niwekee. Makubaliano yapo. Kwamba mama, mimi labda nataka kununua kitu hiki labda kikubwa. Basi naomba mshahara wa mwezi wa kwanza mpaka hii miezi mitatu niwekee ili nipate kitu hichi ninachokihitaji. Makubaliano yapo. Lakini sio tu bila makubaliano wewe tu unaamua sababu wewe ndio tajiri yake, unaamua tu kama mimi nitakuwa nakuwekea mshahara wako. Kwa ni makosa.
Yaani wewe unakuwa mustakabali wa maisha yake yote.
Ni makosa makubwa tunayafanya. Mtoto wa watu mwezi umekwisha, mpe mshahara wake. Atajua mwenyewe matumizi yake, atayajua yeye mwenyewe. Akitumia vibaya wa kwake, akinunua hiki wa kwake, ni jasho lake, na ndio kazi ambayo amefanya, ile ni pesa ya kwake yeye.
Ndio. Ndio.
Wewe usiweke amri kwenye pesa ya msichana wa kazi hata siku moja. Ni ya kwake, mlipe. Lakini kama atakwambia mama niwekee, labda mama mwezi huu mtumie baba nyumbani, au mtumie mama nyumbani, au atumie wazazi wangu kiasi hiki, hapo sawa.
Mama.
Au mama mimi si unakwenda mjini kila siku, naomba ninunulie kitu hiki, na tayari bei yake yule dada anafanya nini? Anaijua.
Anaijua.
Ninunulie hiki, kinauzwa bei hiki, ninunulie hichi. Ni makubaliano yapo.
Ndio.
Lakini tusio tu wakati, ni ukatili.
Ni ukatili ndio.
Huo ni ukatili. Sikupe mshahara wako na kuwekea. Unaniwekea nataka kufanya nini mimi?
Yaani najiuliza tu Kungwi, hao wanaofanya hivyo wakati mwingine wajiulize pia, kwa sababu na wewe unafanya kazi. Sasa jiulize, mwajiri wako angekuwa na yeye pia anakuambia kwamba hela yako mimi nakuwekea.
Wasipolipwa wao. Na kuwekea sikupi mwezi huu.
Sikupi mwezi huu, sikupi mwezi unaofuata, na kuwekea, nataka ufanye kitu fulani.
Kwa sababu hata kama utamwambia binti yule kwamba si unakula, kwa una shida gani? Mafuta si hayo hapo ya watoto. Havihusiani. Alafu mwaka mzima unakwenda kumwekea eti mshahara, eti mwaka mzima. Wewe una uwezo kumpa mshahara wake mwaka mzima kwa uweke?
Huwezi.
Unaweza siku anakwambia nataka kuondoka. Haya, ameshaka mwaka. Unaweza kumpa. Ndio yale kwamba anaanza, mimi sina. Kwa si ungeniambia kama unataka kuondoka sijui nini? Si ungesema mimi napata wapi hiyo pesa? Ulivyosema nakuwekea hiyo pesa, ulitegemea nini?
Mnaanza kugombana, ugomvi unakuwa ugomvi.
Umesema unaniwekea. Pesa najua pesa yangu ipo.
Pesa ya kwangu mimi,
Najua ipo, umesema unaniwekea. Ndio mwisho wangu wa kazi umefika, nataka kuondoka, narudi nyumbani, naomba pesa yangu, sina.
Kungwi.
Ungeniambia mimi naipata wapi hiyo pesa yote kwa mara moja?
Kungwi wamelia, mabinti wengi wameilizwa na hii staili ya kwamba nakuwekea, kwani kuna ubaya gani?
Ni ukatili.
Kungwi watu wameilizwa, mtu anaacha pesa mwaka mzima, amefanya kazi kwako ni sawa na bure.
Na hapo ataposema nataka kuondoka.
Miaka miwili.
Nataka kuondoka, atampa labda miezi miwili. Nenda tu nitakuwa nakutumia.
Nitakutumia.
Nitakulipa kidogo kidogo. Ndo kauli zao.
Mwingine anatoa labda kiela hata pengine akifika hata ule mshahara. Kuambia tu nauli hapa, we nenda tu, mimi nitakutumiaga hizo hela ambazo unanidai.
Nauli tu hii. Kwa kweli ni ukatili. Ukatili. Kumbuka wewe unatoka na mwachie yeye watoto, unamwachia nyumba, anafanya yeye kila kitu.
Ndio.
Wewe ukifika ni kula, kulala, maji yako bafuni kuoga, niwekee maji. Ndo kazi yako wewe.
Alafu mshahara wake umpi.
Umpe. Kwa kweli hapana. Sio sahihi.
Vile ambavyo bosi wako anafikiria kukuandalia pesa yako ya mshahara mapema, kwa nini na wewe usifikirie kwamba jamani, tayari mimi nina pesa kwenye akaunti ya mshahara, tayari huyu dada naye natakiwa nimwezeshe pesa yake, maisha yake yaendelee.
Sio sahihi. Ndio.
Kwa nini unataka kugeuka kuwa mustakabali wa kila kitu kwake? Lotion anayotumia unataka wewe mwenyewe tena ndio useme kwamba nimeshakununulia lotion hiyo hapo. Na kuna wengine kungwi akishakuwa kama sasa hivi anamwambia kwamba nakuwekezea hela yako, siku yule dada anataka hiyo hela, anaanza kumhesabia alivyomnunulia mama. Utafikiri yeye dada huyo alimuomba.
Ndio.
Anaanza kumhesabia, nilikununulia kitenge, nilikununulia kanga, nilikununulia sijui losheni, kuna siku nilikununulia sabuni ya kuogea.
Wakati alimpa kwa mapenzi yake mwenyewe.
Alimpa kwa mapenzi.
Lakini katika kudai ndio anataka kukata pale ili aweze kukata vizuri.
Anaanza kumuorodheshea. Anamwambia hivi vitu vyote nilikununulia nitavikata.
Lakini kwa makubaliano sawa, kama mama nilinunulia hiki utanikata kwenye mshahara wangu, hapo sawa.
Kama alikuambia mnunulie sawa, lakini hakukwambia.
Alikwambia Si uliumwa wewe?
Umetoka ulikotoka, umekuja umemletea upande wa kanga, sijui umemletea kitenge, umetoka ulikotoka umemletea pedi, umetoka ulikotoka umemletea sabuni. Anajua ni mapenzi.
Na kuumwa kupo, si uliumwa nikupeleka hospitali wewe? Nakata hela zote.
Yote anakata.
Dawa kiasi fulani, daktari hivi hivi hivi. Tuachie wadau.
Na wengine kudanganya kwamba hela nilimtumia mamako sijui juzi, mamako alilia shida, kumbe hakuna hata siku moja ametoa.
Kwanza siku hizi kuna simu. Siku hizi kuna simu, namdanganya na?
Haya.
Tuwasikilize wadau, muda umekwenda.
Kupitia 0710666984 jamani, tuzungumze hapo katika hili. Kwako wewe limekaaje? Yaliyomo yamo, mnayashuhudia?
Uko mitaani.
Mnawasaidiaje hawa kina dada ambao wakati mwingine ndio wanapitia haya madhila magumu? Wako kwenye kazi lakini kipato chao tena kukipata shughuli, na saa nyingine kipato sio kikubwa, ni kidogo, lakini bado kukipata imekuwa ni shughuli. Ona kuwekea hizi habari za kuwekeana, nyie mnazichukuliaje? Maana kungwi mimi kwa kweli ukiniambia mimi unaniwekea hela yangu wakati mimi mwenyewe sijasema, hatujakubaliana kama unaniwekea, mimi mwenyewe sikubali.
Tapokea simu uweze kuchangia kwa ufupi na wengine waweze kuchangia.
Ndio. Mimi mwenyewe kwa kweli akungwe hapana. Habari za kwamba unaniwekezea, mimi mwenyewe mtu mzima, kwani siwezi kujiwekea akiba mwenyewe? Unanipa mshahara wangu, najipangia matumizi yangu pia, na najua najiwekea akiba, maana maisha kuna leo na kesho.
Haya bwana, piga simu uweze kuchangia. Lakini wanasema Agostino King wa Hota Mpwapwa, mabosi kama hao wapo na wanazingua sana. Unakuta umependa kitu fulani anakuzungusha kama ufanyi kazi wakati anakupelekesha. Nakwambia wapo Wapo.
Wanazingua. Unataka kitu ndugu yangu, unaanza kuwaza, mara unaenda kwa msichana mwingine wa jirani pale, fulani una hela unikopeshe, siku mama akinipa hela nitakupatia.
Na sikuone umeenda kwa jirani sasa. Kazi ipo.
Kungwi.
Ni ukatili kwa sababu ni haki yake. Anafanya kazi, anatumia nguvu zake. Yeye ndo wa kwanza kuamka saa 11 umeshamwamsha.
Ndio.
Ikifika sikumpe mshahara wake bwana, atajua mwenyewe. Jamani, kuweka hela na bosi sio sahihi kabisa. Usije ukashangaa ukafukuzwa na kupewa kesi ya wizi. Kuwekewa sio sahihi kabisa. By hizo bi mauzo.
Hizo bi mnaona unafukuzwa na unaitwa mwizi. Alafu hujawahi kupata senti 5 kwake.
Hapo sasa awanza kukutekesha tu kitu tukafanya kosa tu ili tu apate sababu wewe ya kuto kukulipa pesa zake.
Ndio.
Wakati ni haki yako.
Ajue huu nimemuweza.
Mrs. Jumbo uko wapi Mama Aziza? Mr. Festo. Kuwekewa pesa na boss kwa wadada wa kazi au wakaka ni sahihi? Akuwekea mpaka ufike mwaka. Mimi umejuaje kama nitakaa mwaka? Unajuaje mimi kama nitakaa mwaka mzima hapo kwako?
Hapo sasa.
Maana kuna mambo ya kushinda muda wote unatoka. Mpe pesa yake kila mwezi.
Bosi, nimeshindwa. Tumeshindwana ndugu yangu, sikudai, nashukuru, naondoka.
Basi. Inapendeza zaidi, lakini kumbe wajifanya kuwawekea ili wapate kubaki pale, hata kama kuna mateso mpe bwana wewe pesa yake kila mwezi, mlipe.
Shida iko wapi? Alafu unamfanya mtu anaishi kinyonge. Kwa sababu anajiuliza hivi siku likitokea la kutokea huyu bosi atanipa hela yangu yote kweli?
Alafu kwanza binti wa hivyo wala hafanyi kazi kwa usahihi, basi tu watu hawajui. Simu hii hapa, Msezi Jumbo huyu hapa katika laini ya lo.
Halo.
Msezi Jumbo, mambo
Mambo safi, habari za nyie hapo studio?
salama? Na wewe ndio bosi ambao unaweka mshahara?
Mi kiukweli kabisa kama kumwekea hela labda yeye ndo aniambie mimi nimwekee.
Mhm.
Na si kwamba namwekea kwamba hazioni, namwambia kabisa kwamba mshahara wako huu hapa, namfikisha mkononi.
Mhm. Mhm.
Sasa yeye ndo kazi kwake, kama ana malengo yake kuniambia kabisa, dada naomba uniwekee, au mama naomba uniwekee, anakata kiasi fulani anabaki nacho, kiasi fulani namwekea.
Mm. Mhm.
Umeona, kwa makubaliano yangu mimi na yeye, ama yeye akubaliane na mimi, kwa sababu mwingine anakuwa na malengo yake, mwingine anapenda kununua cherehani, anapenda kununua kitu chake siku ya siku, anaondoka anaenda kuanza maisha yake mazuri.
Mm.
Ama baadaye, kama baadaye anaweka mtaji wake, anakuwa mama ntilie.
Mm.
Wengi sana wafanyakazi wa ndani siku hizi tunaona wameelevuka, wanaweka mitaji yao, wanakuwa wanafungua vibanda vyao, wanakuwa kina mama ntilie.
Ndio.
Umeona? Ehe, hicho ni kitu ambacho ni kizuri, lakini kuna wale ambao kwa kweli hawawekeshwaji hela. Unamtuma mtu ana mshahara wake ameweka yuko geti, nakuwekea, ameuona? Hajauona kabisa, yani hajauona kabisa, lakini hapo unamwambia kwamba nakuwekea, unamwekea hewa, unamwekea kitu gani? Kuna watu mpaka 500,000 chinga Tanzania, 500,000 mtu zinafika.
Mm.
Hebu niambie shilingi 500,000 na amepata tatizo, anataka kwenda kwao mara moja, unazipata wapi kwa mkupuo kwamba eti shilingi 500,000 nakupa, unaipata wapi? Lakini leo kama leo wanawazika mazima, matokeo yake inakuja kuwa matatizo makubwa sana. Ni kitu ambacho kwa kweli ukiangalia kwa haraka haraka hakipendezi. Hizo tabia waache. Mtu kama kaja kufanya kazi kwako, mpe pesa yake, akitaka umwekee, yeye ndo atakwambia kwamba dada niwekee ama mama niwekee, hii pesa nitainunulia kitu fulani.
Mm. Ndio.
Umeona? Lakini sio wewe kwa maamuzi yako wewe umwambie tu unamwekea, umwekee, kumbe umwekei ile pesa unatumia. Na wengine wa baba wa nyumba, baba wa familia anajua kabisa kwamba mfanyakazi analipwa kila mwisho wa mwezi, kumbe hata hamlipi hata shilingi.
Mm. Mm.
Matokeo siku ya siku anasema leo ngoja niende nyumbani mara moja nikamwangalia mama, au mama anaumwa, ngoja nikumbuke nichukue akiba yangu. Acha kumpa. Tabia sio nzuri, wajirekebishe.
Mm.
Asante. Haya. Katika line, hello.
Halo,
Habari.
salama kwema.
Kwa majina lako na uko wapi?
Umebahatika kuongea na Doto Chime, napatikana hapa Manoma Mbande.
Haya, changia.
Anafikiri kwa wadada wa kazi wengi sana wanafanya kazi na unakuta hao wamama wenye majumba yao. Sasa unakuta labda ndio hivyo, mtu anafanya kazi anakuambia mimi nakuwekea, nakuwekea, mwisho wa siku anamtafutia hata sababu, labda mtu kafanya hivi kafanya hivi, wanashindwana, mwisho wa siku mdada anaondoka tu anaambulia nauli.
Mm. Mm.
Tabia hii naambia waache na wakome, wajirekebishe. Unamwekea mnawekea, unamfungulia akaunti, unamwekeaje sasa wakati hata hela hajaiona?
Mm. Hapo sasa bora hata ungemwekea kwenye akaunti yake ya kwenye simu tu.
Eti naambia nakuwekea, hajaona hata mia, unamwekea wapi? Mwisho wa siku hata kama ataka kununua kinguo, jamani,
Ndio hivyo shughuli tena.
Haya, asante.
waache wajirekebishe bwana, inahusu.
Asante. Mama Aziza, hello.
Habari za mchana.
Salama kwema.
Kwema, tunza kazi.
Salama, haya, karibu sana.
Swaibu, mimi kwa kweli ni kitu kibaya. Unajua mtu anapofanya kazi yake, mpe haki yake mkononi, akaa nayo, au kama mnakubaliana makubaliano kwamba mama niwekee.
Ndio.
Lakini mimi ninavyoona ni baba wao anaweka, sisi mama ndio tuna tabia ya kuwadhulumu sana wafanya kazi.
Ndio.
Mhm.
Mimi kuna yuko mdogo wangu anamwekea mfanyakazi wake. Sasa zote kwa msoma, kwa hiyo anayeweka ni mwanamume ndio anaweka. Anaweka hela, lakini akiweka mwanamke walai anakula. Kuna kipindi alikula msaada wa watu hela, anataka kwenda kwao. Sasa hela baba mtu anaenda kuangalia hela kazira zote mama.
Mm.
Hao ndio wanapoonekana sisi wa mama ndio tunakuwa na tabia za ajabu ajabu.
Marejesho.
Hapo na kitu kingine, kwa nini kuna hawa wazazi hawa wanakuwa na tabia moja hivi, unakuta mtoto anafanya kazi hapo mshahara wanapata wao.
Anachukua yeye, ndio.
Mm.
Hiyo ipo sana.
Kwa mimi sipendi hiyo. Mtoto achukue haki yake mwenyewe anaofanya kazi. Sio mzazi wewe unakula hela ya mtoto.
Asante Mama Aziza.
Na mchana mwema.
Haya. Siku umekuwa marejesho basi unachukua zile zile kama kweli unaweka.
Mhm. Hapo hapo.
Unachukua zile zile na kwenda kurejesha.
Alafu
Si ndio basi tena ndo kama hivyo, siku ikifika nakwambia wewe huna.
Sina hela.
Halafu baba yeye alizitoa hizo hela.
Anasema da, masuala ya kunyanyasa wadada wa kazi ya ndani, anasema ni utumwa. Kwa sababu mimi niliwahi kufanya kazi Dodoma mjini kwa mke wa askari wa huko Lelwe huko Tanzania.
Mhm. Mm. Ndio.
Nilikuwa nashindishwa jamatini, nauza maji ya Kandolo.
Mm. Mhm.
Nikirudi nakuta ugali hamna, naambiwa nikachote maji. Sasa najaza pipa, jaba, ndoo, beseni, nalingana na jaba nijaze mimi, nguvu na zinaniishia.
Mhm.
Siku ya siku ndoo ilidondoka, beseni likavunjika, pipa likawa linavuja, pipa la chuma lile hapo mshahara sipewi.
Mhm. Mhm. Mm.
Siku nikamwambia nataka kwenda nyumbani, alinikata ila ya beseni, pipa na chupa ya chai.
Mhm. Mhm.
Da, niliumia sana mama.
Awe.
Alikuwa hajabahatika kupata mtoto na umri ulikuwa umeenda. Alikuwa na roho mbaya ise, na asema na usalimia popote alipo kwa alichonifanyia.
Mm. Anamsalimia popote alipo eh.
Asema da, muamini yule, mimi ni Grace. Haya.
Grace.
Yalimkuta.
Grace, pole ndugu yangu, yalikukuta kweli yakukuta. Kwa hiyo akakatwa kila kitu, ndoo, beseni, chupa ya chai na tunasema ni bahati mbaya.
Kila kitu. Chupa chai, pipa sijui. Na asema naitwa Zubeda, mimi nimeanza kufanya kazi toka 2018, lakini kuna bosi mmoja asema alikuwa ni kunichamba tu. Anasema kwenu maskini, mambo mengine tu, lakini alinipa 200,000 tu yule mama.
Mm.
Piga hesabu 50 mara mwaka, miaka miwili ni shilingi ngapi?
Ah.
Mpaka leo napambana na maisha.
50 mara mwaka ni 600,000. Mm.
Haya bwana,
50 mara mwaka ni 600,000. Kama ni miaka miwili ni 1,200,000.
miaka miwili. Naitwa Amanishi Fumbi kutoka Mkoka Kongwa. Nachukia sana kusikia hivyo, maana nilishawahi kudhulumiwa hata mimi.
Mm.
Nachukia sana watu wa tabia hiyo, siwapendi hata siku nikisikia.
Mm.
Haya. Mimi mdogo wangu alifanya kazi za ndani huko Dar, na bosi hajamlipa huu mwezi wa 10, hajamlipa hela yake.
Mhm.
Kuna siku akanunua magauni ya wanae, yule mdogo wangu akafua.
Mhm. Mm.
Bosi alivyorudi akasema ameyafubaisha sana na kwenye mshahara anamkata. Jamani, ni kweli hayo eh?
Mm.
Biti toka Chamwino alifubaisha hizo nguo.
Mm. Bibi, umeleta nguo ni mpya, nimeifua. Ni kama sijafubaisha nguo miaka yote hiyo, leo nimekuja kufubaisha leo bibi.
Ngoja tumalize hii ya mwisho. Hasa pamoja kweli yaliyomo yamo. Huwezi kumwekea hela mfanyakazi wako, ikifika mwisho wa mwezi wake mpe mwenyewe, anajua ale atume, anajua. Niite Majenda Sangala au Sangara, napatikana Msingisa ya Kongwa, maeneo fulani napatikana hapo.
Bibi.
Haya, muda umekwisha. Ndio hivyo.
Ila walimwengu jamani.
Yani haya ni yapo, yapo sana. Yapo, yapo.
Walimwengu wana mambo.
Haipendezi kwa kweli. Baadhi.
Walimwengu wana mambo. Kwa sababu hapa Kungwi tumewasikia watu kila mtu aliyetuma message hapa ni kwamba ni muhanga.
Baadhi. Ndio.
Amepitia hilo. Kweli miaka miwili umekaa kwa mtu anakupa 200,000. Anakuambia tu kwa sababu kwenu ni maskini tu. Wewe kwetu ni maskini, ndio maana niko hapa nafanya kazi.
Na umaskini wako si unafanya kazi?
Niko hapa nafanya kazi ili mwisho wa siku pia niweze kuinyanyua familia yangu.
Unafanya kazi.
Ubaya uko wapi? Ndio maana wao wamenihitaji.
Tuondoke, tuondoke. Nantia hasira mimi, tuondoke.
Jamani. Jamani, haipendezi.
Waache tabia kama hizo. Na kama unamjua popote pale alipo, tuambie kwamba kuna nyumba fulani, kuna mdada au kuna mkaka anafanyiwa hayo mambo, tuambie sisi.
Sisi hatuna la ziada, lakini mimi naamini wenye tabia kama hizo, ndugu yangu, umesikia ujumbe umekufikia, wadau wamezungumza, wamesema, wamekushauri, na ni kwa nia njema tu katika kubadilishana na kurekebishana tabia, kwa sababu inawezekana unafanya tabia hiyo na imekuwa ni mazoea kwako, unaona kawaida, lakini jua kwamba ni tabia ambayo wakati mwingine inaweza kukuletea madhara makubwa, madhara makubwa makubwa ya kutokuelewana na watu, lakini pia ya kufanyiwa vitu vingine vibaya. Unajua bibi, mtu mwingine anaweza kukuambia we umenidhulumu haki yangu, utaona.
Au mshahara wake umpi, ujui watoto wako wanapambana kitu gani kila siku.
Ndio yale tumesikia hapa. Baba ameondoka, mama ameondoka, ndani mateso yanaanza.
Ndio. Mpe mshahara wake bwana.
Mamako anilipi sijui na nini, kaa hapo. Na saa nyingine unakuta yule anaondoka anafanya mission town zake nyingine za kumpatia pesa.
Afanyeje? Afanyeje?
Amekufungia kitoto chako huko nyumbani. Unafanyaje?
Au analeta mle mle ndani. Sasa
Haya, lipi bora? Mpe mshahara wake.
Haji Ramadhani, MC Chinga, mwalimu Kungwi Fundi, MC wa jiji. Kisha tena siku penye majaliwa ya Mwenyezi Mungu, bibi mwenye mali yake milioni 5 haipungue.
Mimi naitwa Zania Miraji, unaweza kuniita Madam Speaker, unaweza kuniita Chombo ya Fundi. Panapo majaliwa pia tutakutana hapo kesho. Endelea kusikiliza Dodoma FM, endelea kutazama Dodoma TV.
Airtel wanazidi kuboresha maisha.
You're watching Dodoma TV, ladies and
Papa, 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 Papa.
I got a TV, my pretty house.